Na mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiangazia mzozo wa Israeli na Palestine, tunafahamishwa kwamba maofisa wa Hamas wameonyesha Al Jazeera nakala ya pendekezo la kusitisha mapigano la Misri na Qatar ambalo vuguvugu hilo linasema limekubali. Pendekezo hilo linajumuisha awamu tatu na lingeona mwisho wa vita vya Israel dhidi ya Gaza pamoja na kuachiliwa kwa mateka wa Israel wanaoshikiliwa katika eneo hilo na Wapalestina wanaoshikiliwa katika jela za Israel. Tangazo la Hamas siku ya Jumatatu liliibua furaha, nderemo na vifijo huko Gaza, huku Wapalestina wakitumai kuwa hatimaye vitakomesha vita vilivyodumu kwa takribani miezi 7, ambapo Israeli imeua takribani watu 34,700 katika ardhi ya Palestine. Hata hivyo, jibu la Israeli limekuwa la shauku kidogo, kwani iliendelea kusisitiza hamu yake ya kushambulia Rafah kusini mwa Gaza na kuishinda kabisa Hamas. Shambulio la Hamas dhidi ya Israeli mnamo Oktoba 7 mwaka uliopita liliua takribani watu 1400 huku 250 wakichukuliwa mateka hadi Gaza. Takribani 100 kati ya mateka hao wanaaminika kuwa bado wako hai huko Gaza na wengine waliachiliwa au kuuawa wakati wa vita. Kwa upande wao, maofisa wa Marekani wamekataa kutoa maoni ya kina kuhusu habari hiyo. Makubaliano hayo ni magumu na yatahusisha awamu tatu ambazo kila moja ingedumu kwa wiki 6. Katika awamu ya kwanza kutakuwa na kusitishwa kwa muda kwa uhasama kati ya Hamas na Israel na vile vile kuondolewa kwa majeshi ya Israel upande wa mashariki mbali na maeneo yenye wakazi wengi zaidi ya Gaza na kuelekea mpaka kati ya Israel na kambi ya Palestina. Ndege za Israeli na ndege zisizo na rubani pia zitaacha kuruka juu ya Gaza kwa saa 10 kila siku na kwa saa 12 siku ambazo mateka wanaachiliwa. Hamas ingewaachilia hatua kwa hatua wafungwa 33 wawe mateka walio hai au mabaki ya mateka waliokufa katika awamu ya kwanza. Mateka hao watakuwa wanawake, mtu yeyote aliye na umri wa zaidi ya miaka 50, wale ambao ni wagonjwa au wasio wanajeshi walio chini ya umri wa miaka 19. Kwa kila raia wa Israeli aliyetekwa nyara aliyeachiliwa akiwa hai, Israeli ingewaachilia Wapalestina 30 ambayo imewazuilia. Kwa kila wanajeshi wa kike aliyeachiliwa na Hamas, Israeli ingewaachilia Wapalestina 50. Kuondolewa kwa vikosi vya Israeli kutawaruhusu raia wa Palestine waliokimbia makazi yao kurejea katika makazi yao kote Gaza, jambo ambalo lingetokea hatua kwa hatua wakati Hamas inawaachilia mateka. Kando na mpango huo, unasema kwamba kazi ya ujenzi mpya huko Gaza lazima ianze katika awamu hii pamoja na mtiririko wa misaada, na kwamba UNRWA na mashirika mengine ya misaada yaruhusiwe kufanya kazi kusaidia raia. Katika awamu ya pili ya makubaliano hayo kutakuwa na mwisho wa kudumu wa operesheni za kijeshi na kuondolewa kamili kwa Israeli kutoka Gaza pamoja na kubadilishana wafungwa wengine, wakati huu kuhusisha wanaume wote waliosalia wa Israeli ikiwa ni pamoja na askari wa Israeli wangeachiliwa kwa malipo ya idadi ambayo bado haijabainishwa ya wafungwa wa Kipalestina. Awamu ya tatu ya mkataba huo ingeshuhudia kubadilishana mabaki ya mateka na wafungwa wanaoshikiliwa na pande zote mbili. Kwa upande wa maendeleo, awamu hii itahusisha mpango wa ujenzi wa miaka 3 hadi 5 wa Gaza na pengine muhimu zaidi, kukomesha kizuizi cha Israeli kwa eneo hilo. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.